Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM ya wilaya ya Uyui ikiongozwa na katibu wa CCM wilaya ndugu Bakari Mfaume imefanya mafunzo ya kuwajengea uwezo viongozi wa chama na jumuiya zake ngazi ya kata na matawi katika kata za Isikizya, Magiri na Ibelamilundi. Katika mafunzo hayo ambayo mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Uyui ndugu Rubasha Makoba, aliwasisitiza wanachama, wajumbe na makatibu mbalimbali kusoma sana katiba vyema ili kuwajengea uwezo wa kuwa viongozi bora.
Kila kiongozi na kila mwana CCM kwa wilaya yetu anapaswa kuisoma vizuri katiba na kuielewa. Ukisoma vizuri katiba ya Chama cha Mapinduzi wala hutahangaika na mtu. Katiba inaeleza vikao, mipaka ya uongozi humo, majukumu yako. Imesheheni ile katiba jamani, tumpigie makofi Nyerere na Abedi Amani Karume, namna ambavyo waliwezeshwa na Mwenyezi Mungu kufikiria maneno yenye hekima na busara, hatimaye ikaundwa katiba safi kabisa na ya kutukuka ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kila mwanachama akasome katiba, hatapata shida na wala uongozi hata uona ni mzigo, utakuwa ni mwepesi tu uongozi, wala hakutakuwa na mwingiliano.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya ya Uyui Bakari Mfaume amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwafanya kutambua majukumu ya ngazi mbalimbali katika masuala ya uongozi ili kukifanya chama kuzungumza lugha inayofanana.
Lengo la mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba tunawajengeeni uwezo wa kufahamu na kutambua namna ya kutekeleza wajibu wenu, ili kukifanya chama sasa tuwe tunazungumza lugha inayofanana na tuwe kila mtu amejua kwamba nafasi hii ni ya mwenyekiti, nafasi hii ni ya katibu, nafasi hii ni ya jumuiya, nafasi hii ni ya chama, nafasi hii ni ya serikali, nafasi hii ni ya chama. Kwa kutambua hayo, tutakuwa tumepunguza migongano ambayo imekuwa sio ya lazima, inakuwa inatokea kwenye chama. Lakini tunaamini mkipitia vizuri mafundisho haya kupitia vikao vya halmashauri kuu na kamati ya siasa, mtakwenda kufuatilia na kukagua utekelezaji wa ilani za uchaguzi zinazotekelezwa na serikali, na mtawapa nafasi viongozi wa serikali kuwasikiliza, kuwashauri na kushauriana kwa manufaa makubwa ya uhai wa chama, lakini maendeleo ya wananchi. Ndugu zangu wana mafunzo, niwaombeni sana tukayazingatie haya ambayo tumeyapata.
Tunawashukuru sana viongozi ngazi ya wilaya kwa kutuletea mafunzo haya. Kusema kweli, tunaomba haya mafunzo yasiishie hapa, yawe endelevu kwa kata zetu hizi tatu. Huu ni utatu mtakatifu toka zamani, huwa tuna ushirikiano. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hichi, katibu wa wilaya, kiongozi wetu mkuu, tukuombe sana huu utatu mtakatifu usivunjike, udumu. Kwa mafunzo haya nadhani wajumbe wote, kila mtu amevuna kitu chochote katika nafsi yake. Tunawashukuru sana na tunawaomba haya mafunzo yasiishie hapa.
Amon Alfred, Uyui Media.